Mfumo wa siasa ya vyama vingi aliubariki Mwalimu Nyerere mwenyewe, sio kwamba ulituvamia. Mrithi wake Rais Mwinyi aliunda tume inaitwa Tume ya Nyalali ya kuwauliza wananchi kama wako tayari kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa au wangependa kuendelea na mfumo uliopo wa chama kimoja. Hiyo ilikuwa ni mwaka 91, 1991. Bahati njema kwangu nikateuliwa kuwa ndani ya tume hiyo ya Nyalali. Kwa hiyo nikashiriki katika kuwauliza wananchi. Tukafanya kazi hiyo kwa mwaka mzima nafikiri mpaka 92 ndio tukamaliza, tukaripoti, tukapeleka, tukaandika ripoti yetu, na mimi nilishiriki katika kuiandika ripoti, nilikuwa mtu muhimu katika tume hiyo. Basi tukaipeleka kwa Rais Mwinyi. Akatuambia ni vizuri mkaone mkapate mawazo ya Mwalimu Nyerere Butiama. Yeye ana kwa sababu ripoti yetu ilisema walio wengi 80% hawataki mabadiliko. 80% hawataki mabadiliko, wanataka kuendelea na chama kimoja. Ila sisi mapendekezo yetu ni kwamba ni kutokana na kutokuelewa vizuri siasa ya vyama vingi, hawaielewi vizuri, wanafikiri italeta mpasuko ndani ya nchi, italeta ugomvi baina ya watu na watu, baina ya chama na chama. Kwa hiyo tukamweleza kwamba kuna mahala pamoja tulikwenda katika kuwahoji watu, wakasema, mzee mmoja akasimama akasema, wanangu, mungoje mimi niondoke duniani ndio mlete hayo mambo ya vyama vingi, kwa sababu tunasikia huko yaliko yanaleta matatizo makubwa ndani ya nchi. Basi lakini tukamwambia mzee Mwinyi, sisi tunafikiri ni watu kutokuelewa hali ya dunia ilivyo sasa. Sisi tunapendekeza tukubali kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Basi Rais Mwinyi akatuambia, hebu nendeni Butiama mkamuulize Mwalimu Nyerere, yeye mumwambie haya mnayoniambia kwamba watu 80% wanataka kubaki kwenye chama kimoja, halafu tusikie yeye atasemaje. Sasa tukaenda, mimi nikawa mojawapo watu watatu sijui tulio kamati tume, ujumbe mdogo wa kwenda Butiama, mimi nikawemo kwenye ujumbe huo. Basi tukafika tukamweleza mwalimu yote hayo. Akasikiliza, akasema, sasa sikilizeni niwaambie, hao wanaoogopa kwenda kwenye vyama vingi kwamba italeta mgogoro na mzozo, kama mlivyosema kwamba nakubaliana na ninyi kwamba hiyo ni kutokana na kutokuelewa siasa ya vyama vingi maana yake nini, na hawajawahi kuona. Miaka 30 tuna chama kimoja, hawajawahi kuona. Kwa hiyo wana hofu ya kutokujua. Tena akasema Kiingereza, fear of the unknown, hofu ya kutokujua. Kwa hiyo tusitawaliwe na hofu ya kutokujua. Mimi nawaambieni kwamba mkiwakatalia wale 20% wanaotaka vyama vingi, mkiwakatalia ndio mzozo utakuwa mkubwa zaidi ndani ya nchi, kwa sababu hawatanyamaza, hawataridhika. Hawa 20% hawataridhika, wataendelea kupiga kelele, haki yetu inaminywa, haki yetu inaminywa. Na kelele hizo wataungwa mkono na watu wengine wa mataifa mengine kwamba nini hamuwatendei haki watu 20. Sasa hapo ndipo mtaleta mgogoro mkubwa, itabidi polisi watumike kuwanyamazisha. Wataanza maandamano, itabidi watumiwe polisi kuwazuia maandamano hayo. Hiyo itakuwa ni mgogoro mkubwa zaidi kuliko mnaoogopa ninyi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kama mtapenda kunisikiliza, dunia sasa inataka twende kwenye vyama vingi. Mkizuia hilo mtapata shida. Nendeni mkamwambie rais hivyo kwamba ndio maoni yangu. Basi tukarudi tukamwambia Rais Mwinyi, akafurahi, akasema basi twende kwenye chama sasa tupitishe maamuzi. Ndio tukaenda kwenye chama tawala. Halmashauri kuu ya chama ikakubali kwamba ni hali ya dunia ndivyo ilivyo, hatuna namna, lazima tukubali kwenda kwenye vyama vingi. Kwa hiyo alibariki mwenyewe, alibariki hali hiyo na ikatupa nguvu sasa ya kuingia kwenye vyama vingi tukijua kwamba tuna mwafaka wa baba wa taifa. Unaona? Na ndio maana tena alituambia jambo lingine, anasema kwani hiyo CCM hao 80% tuchukulie kwamba wengi ni wana CCM.
Kwani hiyo CCM yao itafutwa? Si itaendelea kuwepo? Kwa hiyo wataingia kwenye mashindano na vyama vingine, na kama kweli wanataka CCM iendelee kuwepo, basi watashinda. Kama ni kweli yanawatoka rohoni, wataiunga mkono CCM yao, wataendelea kushinda. Kweli kabisa, nini maneno yake, CCM inaendelea kushinda mpaka leo. Tena kushinda kwa kishindo. Unaona? Basi ndio hadithi yake hiyo.